Ambavyo ameangalia namna ambavyo
Karibu sana mwana Azam FC katika kipindi chetu pendwa cha Azam FC TV, hapa hapa chaneli namba 1 ya michezo Azam Sports 1 HD ya Azam TV.
ndiye ametoa pasi.
Tulionayo leo hii Azam FC tumecheza mchezo wetu wa kirafiki wa kujipima dhidi ya Mtibwa Sugar.
Na Diakite. Zidane. Haya ni Raizin Hafidh anafanyiwa madhambi yale ndani ya 18 ama ndani ya penalty area. Eva Meza anafanya madhambi yale kwa Raizin Hafidh. Raizin anamtesa kweli kweli Mohamed Mustafa, mpira ule unakwenda kukaa kwenye kamba.
Timu yetu ya vijana Azam FC Under 20 katika mwendelezo wa ligi kuu ya vijana NBC Premier League imecheza dhidi ya Kagera Sugar na kudondosha alama 3 dhidi ya walimamiwa hao, na sasa ipo jijini Mwanza ikijiandaa kukipiga dhidi ya Pamba Jiji hapo Jumatano ya tarehe 22 katika mwendelezo wa NBC Premier League Under 20.
Baada ya kuwasili jijini Mwanza juzi Alhamisi, jana vijana walikuwa na mapumziko siku nzima, na tumeendelea na mazoezi leo Jumamosi asubuhi kwa ajili ya maandalizi na mchezo wetu dhidi ya Pamba. Then tutaendelea na mazoezi siku ya Jumatatu na siku ya Jumanne mazoezi yatakuwa ya mwisho kuelekea mchezo wetu na Pamba Jiji siku ya Jumatano saa 10 kamili katika uwanja wa CCM Kirumba.
Klabu yetu ya Azam FC katika mwendelezo wa mashirikiano na vituo vinavyokuza na kulea vipaji vya mchezo wa mpira wa miguu kwa vijana kuanzia umri wa miaka 6 hadi 17, lengo likiwa ni kuibua vipaji, kuviendeleza na kufungua mipaka ya masoko kwa vijana hawa. Sasa ni zamu ya Nshamba
Sisi tutoe pongezi kama kituo kwamba tumefurahishwa na tunaahidi kuzidi kuvitumia vifaa hivi katika ule ubora na katika yale malengo ambayo wao Azam wamevitolea vifaa hivi.
kuyapata haya na mengine mengi, usiondoke kando ya TV yako. Mpenzi mtazamaji, tunaanza kipindi chetu kwa kuangazia mchezo wetu wa kirafiki dhidi ya Mtibwa Sugar, ikiwa ni mchezo wa kutesti mitambo kwa Azam FC. Tunapima utimamu wa kurejea kwenye ligi kuu Tanzania bara, lakini kwa Mtibwa itarejea kwenye ligi ya Championship. Mbungi hili ilipigwa juzi Jumapili, Januari 19, 2025 kwenye uwanja wa Manungu Turiani mkoani Morogoro.
Frederick jaza ndani, ule mpira unaguswa unakwenda nje, mwamuzi anasema ni mpira wa faida. Inawekwa kona nzuri ndani, anaicheza Foba. Tajwa sasa kuwa ni miongoni mwa wachezaji waandamizi ambao wamesalia kwenye kikosi cha Mtibwa. Alassane Keruz alikwenda akamdhibiti sawa sawa. Anataka kufanyaje? Naldo anapiga pasi moja ya kutambaliza. Pascal Gaudence Msindo amechelewa, mlinzi amefika. 1 2 3, Anwar ya vile ambavyo inapaswa kufanya baada ya kuona wameshuka. Weka kona nzuri ndani kule, sasa anachezwa na utosi, mpira ule bado unambambata kwenda kurusha. Ni Saidi Kazi. Nathaniel Chilambo amemuona, inawekwa mali ndani kule, anakataa. Akaminko Jakabola, imepigwa pasi moja kwa Anwar Jabir Muhajir, mwamuzi anasema ni offside tayari. Jaribu kucheza na mlinzi wa kati Landry, anachanja mpira upande wa pili, Minko weka mali pembeni. Nathaniel Chilambo anatambaliza mpira mrefu mbele kule juu sasa. 1 2 3, anajaza mtungi ndani kule, wanakataa vyema. Jaribu mara tena Zidane Ali Sereri, Yahya Zayid, Yoro Mamadou Diaby, mpira wake anaupaza, alikwenda akaucheza mpira ule Yoro Diaby. Adolf Mtasingwa, mpira ule umekwenda nje. Mpira ule sasa ungekuwa umeshaingia kwenye kamba. Mduara anacheza Landry Zuzwa, Pascal Msindo ameiomba ile sasa Adolf Bitegeko ndani ya 18. Bitegeko jaza mpira mzuri ndani wa dhibiti na nahodha katika mchezo leo alifanya kusubiri na kuona unamiminwa vyema sana mpira wa kona ndani anaikama Zidane Ali Sereri babatiza mpira ule 1 2 3. Saidi Kazi, Kazi na mpira. Saidi Kazi anaiacha maridadi mno ile. Inapigwa pasi moja ndani katikati ya watu wawili kama wanakwenda hivyo, anakataa bado, wakijaribu kuondoka tena. Mhenga anawekwa chini, mwamuzi anasemaje? Anamwambia nyenyuka, wacha utoto wewe, unaleta mzaha. Allah, jaribu kucheza tena Masudi Foba. Hapa ndipo ambapo alikuwa anachanja mbuga Talib Hassan Muhenga. Aleta mkanganyiko kidogo. Pascal Gaudence Msindo nyumbani kule sasa. Nyota mpya wa Azam Landry anatambaliza Geko tena. Mtasingwa jaza cross moja ndani, anakwenda na imeza moja kwa moja mlinda mlango. Ilikuwa umesimama hivi sasa na kwa mintarafu ya kiso kule juu sasa unaongezewa tena mwendo, lakini anakaa vyema kweli kweli Landry. Kweli Saidi Kazi 1 2 3, Ricky jaza mpira mzuri ndani, unakataliwa na Yoro Mamadou Diaby. Kweli anatambukwa mtu maridadi kweli kweli. 1 2 3, nini kinakwenda kutokea? Jazwa mpira mmoja wa Majalo ndani, anakamata maridadi mno Zuberi Masudi Foba, na miongoni mwa nyota wa Azam waliokuwa kwenye majukumu ya kitaifa yake ile sasa, na anapuliza kipenga kuashiria tunazianza salama safari dakika 45 za kipindi cha pili. Na sasa langoni anaonekana Mohamed Mustafa, bado inapigwa pasi moja maridhawa ndani, anakataa mlinzi wakati na anakwenda kuondosha mauzauza yale ambayo anazengea zengea kwenye lango lao. Kaa vyema sana Oscar Masai alikwenda akamzonga zonga mlinzi wa zamani wa Azam under 20. Hapa Morogoro joto ni kali kweli kweli. Haya, ametambuka utamu tena, 1 2 3, unawekwa mpira mmoja Majalo ndani, unagusa mpira unakwenda nje namna gani? Yahya Zaid bin Umar aliujaza mpira ule, lakini ameuvuta mpira mrefu kweli kweli, lakini bado uko ndani ya dimba. Yeye pamoja na James Harun anauchaja mpira uzuri kweli kweli. Hassan 1 2 3, nafasi Anwar Jabir anachelewa, lakini bado mpira uko ndani ya kisanduku, weka mpira mzuri ndani, kuna pita bila ya kupingwa mpira ule, na undama mba mpira ule umekwenda nje ya uwanja. Anaenda kwa afisa habari wa kongwe kabisa nchi hii, anatoka Alassane Jao, Nasoro Saadun anaingia, na kwa mpira mrefu ndani, kuna namna gani mpira unapita bila ya kupingwa ule. Anakocheza Yoro Mamadou Diaby, piga mpira mrefu upande wa pili, ni kama pinpoint pass imefika kwa Naldo, anaongezea mwendo, nafasi kwa Mtibwa Rising nakataliwa, lakini mwamuzi anasema uchezwe mpira na unakwenda moja kwa moja kwenye himaya ya mlinda mlango. Taratibu akiwa anajipanga tena Chilambo, 50 kwa 50, Jacob Bola amefanikiwa. Sopo shuti lake la kwanza kwenye mchezo wa kirafiki tangu amerejea. Abdul Khamisi Suleiman Sop, Kilwa Finest, shuti lake limekwenda nje ya lango. Huyu ni Mamadu Samake. Panga hii 1 2 3, one touch, jaribio la mbali, anakataa vyema kweli kweli. Wachezaji watatu kwa upande wa Azam wamenyanyuliwa. Anaonekana Frank TS jezi namba 10, Eva Metha kwa upande wa Azam, lakini pia wanaonekana kwenda nje, inataka kuingia. Sopo inakula nginja, mpira unarejea dimbani ule. Goli unaweza kusema hivyo. Ni Cheickna Diakite ule, na Diakite. Zidane. Haya, ni Rising Hafidh anafanyiwa madhambi yale ndani ya 18 ama ndani ya penalty area. Eva Meza anafanya madhambi yale kwa Rising Hafidh na inahukumiwa kuwa ni penalty. Eva Meza.
Kwenda kayafanya madhambi kwa Raizin Hafidh. Hapa ndipo ambapo mwamuzi alihukumu kwamba yalikuwa ni madhambi. Eva aliugusa mpira. 1 2 3. Raizin anamtesa kweli kweli Mohamed Mustafa, mpira ule unakwenda kukaa kwenye kamba. Amempeleka Market akiandikisha bao la kutangulia kwa upande wa Mtibwa Sugar. Namna hii. Joro Mamadou Diaby yuko na mali hivi sasa, taratibu mno anajipanga tena. Frank TSA piga kofi mpira ule mpaka upande wa pili kule sasa. Tepsi Evans Teonasi, pasi moja murua ndani ya 18 inatengwa tena. Mwamuzi anasemaje? Anasema ni madhambi yale yamefanyika nje ya 18. Tepsi Evans anacheza maridadi, mlinda mlango akiokoa jaribio lile ambalo Ahmed unachanjwa mpira mrefu mbele kule juu sasa. Nafasi tena kwa upande wa Azam, Abdul Hamisi Suleiman alifanikiwa kuupiga mpira, lakini kwa Pascal Gaudens, mpira mrefu sana ule sasa. Eriki Kiaruz amesimama mbele ya mpira, taarifa ikufikie kwamba Mtibwa wanaongoza ligi huko na baadhi ya vibango ni mpira wa faida ule sasa, wamenufaika Azam tena, nafasi tena. Haya, 1 2 3, Mamadou Samake shuti lake kupata bao la ukombozi kama si bao la kusawazisha. Evans inamiminwa kona nzuri ndani kule, anaicheza mlinda mlango akipaka mafuta. Hamdun, jaribio la mbali unakataliwa bado. Nasoro Saadun ameutenga kwa Cheickna Diakite. Diakite Cheickna kama anakwenda hivi bado, Cheickna Diakite, 1 2 3, anawachecha wiza kweli kweli, anaweka pasi moja ya urejeo wa nyumbani, unamiminwa mpira mmoja wa Majalo ndani, mchezo na utuzi, mpira gonga, unarejea tena dimbani, mpira ule namna gani kweli na Tepsi Evans, mpira ukachagua kula nginja ile na hasa kwa upande wa Azam ambao wanahitaji kukomboa bao hili. Pambana kweli kweli tena, 1 2 3, Frank TS anaiacha maridadi mno. Sapo Abdul Khamis anautenga mpira pembeni kule sasa, Cheickna Diakite piga baiskeli ile, bado Diakite na mali, Cheickna Diakite, mpira wake umekwenda nje ule. Tepsi Evans anamtikisa mtu hapa, Chilambo Nathaniel Raphael sukuma mali nyumbani ile, jaribu kucheza mali tena, Mtibwa anakuja. Haya, wangu wangu, unatengwa mpira pembeni kule sasa, 1 2 3, ndani ya kisanduku anafinywa utamu, inanyunyizwa ndani namna gani mpira ule, vipimo vyake vimekataa. Firimbi ya mwamuzi inapulizwa, ishara ya kwamba dakika zote 90 tumezimaliza.
Mchezo ulitamatika kwa Azam FC kufungwa goli 1-0 dhidi ya Wakatamiwa.
Rafael Akambi kutokea Morogoro, Mawenzi.